Bwana, Simba Sports imekamilisha usajili wa mshambuliaji Lionel Ateba, raia wa Cameroon, kwa mkataba wa miaka miwili akitokea US Alger ya nchini Algeria. Ateba ni pendekezo la kocha Fadlu Davids ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Ayubu Lakred ambaye anatolewa kwenye mfumo wa usajili wa Simba. Taarifa zinasema hivyo, Ayubu Lakred anakwenda kutolewa katika ule usajili ndani ya klabu ya Simba. Lionel Ateba mwenye umri wa miaka 25, raia wa Cameroon, amejiunga na Simba Sports kwa mkataba wa miaka miwili. Simba wamelipa US dola 200, ni sawasawa na milioni 542 kukamilisha usajili huo. Msimu uliopita Ateba alijiunga na US Alger kwa dirisha dogo na kufanikiwa kucheza mechi 16 huku akifunga magoli 1 na asisti 8. US Alger wamepata hasara ya US dola 100 kwani wao walitumia US dola 300 kumpata mshambuliaji huyo. Bwana Ateba na Simba mkataba wa miaka miwili, US dola 200 imefanikisha kumng'oa US Alger ya Algeria na kumleta katika viunga vya Msimbazi. Ateba ndani ya Simba Sports Club kwa hela ya Kitanzania ni milioni 542 ambazo zimefanikisha Simba kumng'oa mchezaji huyo. Ukifuatilia rekodi zake, mechi 16 ndani ya ligi ya Algeria amefunga bao 1 na assist 8. Unaonaje mshambuliaji huyu mpya ndani ya Simba?
Cha kwanza kuna mfumo wa timu yenyewe na mchezaji na uchezaji wake pia. Na kocha pia na matumizi yake kila mchezaji. Huenda USM Alger walikuwa na matumizi ya tofauti na huyu striker. Ndio maana ikawa hivyo. Kwa assist 8 na goli 1 sio mbaya sana, lakini ukiangalia kwa mfumo wa uchezaji, ukiangalia hata anavyowatafuta wapinzani wake na wachezaji wenzake kwenye kuscore, sio mchezaji mbaya sana kwamba ukitegemea, lakini inategemea na mfumo wa timu na uchezaji wa timu. Kwa sababu ukiangalia alivyokuwa Coton Sport, alivyokuwa Pameda ya huko nchini Kameruni, alikuwa na kiwango bora mpaka kuweza kumchukua USM Alger, kumuona, kumchukua na kumtumia. Ni hivyo hivyo tumemuona kama Freddy Kouablan pale Simba, alikuwa na timu aliyotoka, alikuwa na score sana, lakini alivyokuja Simba nadhani wewe mwenyewe ulikuwa unaona sio mchezaji ambaye amekuwa tegemezi na sio kile kitu ambacho watu walikuwa wanatarajia wana Simba watakipata, basi wamekosa. Kwa hiyo mimi naona huenda mchezaji huyu Ateba akawa ni mchezaji tishio hapa alivyokuja, lakini ukiangalia John Baleke pamoja na Fiston Kalala Mayele, nadhani wewe mwenyewe ulikuwa umeona Baleke alikuwa na wastani mzuri sana alivyotoka TP Mazembe, alivyokuwa amejiunga na Simba. Lakini pia hivyo hivyo Fiston Mayele alivyotoka TP Mazembe, alivyojiunga ndani ya Yanga. Lakini umeona nani alikuwa mfalme ndani ya Tanzania? Alikuwa ni Fiston Mayele kuliko John Baleke ambaye alikuwa anamweka benchi Mayele, na kule alikuwa kama top scorer. Kwa hiyo inategemea ni mfumo wa timu na uchezaji wa timu na matakwa ya kocha, amchezeshe vipi huyo mchezaji ili waweze kupata matokeo.
Ateba ukiangalia ndani ya Simba Sports Club, lakini ukizungumzia zaidi kwa kule ambako ametoka US Alger, hakuwa na mwendelezo mzuri sana. Ukiangalia mechi 16 goli 1 kwa mshambuliaji. Hii inaleta mashaka kwa sababu hata US Alger wenyewe wamemtoa, wamekubali kumtoa tena kwa hasara. Yani tofauti na ile bei ambayo wao walimnunua. Yani walimnunua kwa US dola 300, lakini wamekuja kumuuza kwa US dola 200. Yani wameona nao pia kwamba hii ni hasara. Kwa hiyo wapo ambao wanazungumza kwamba Simba kwa Ateba kama wanabahatisha.
Kama wanacheza karata hivi wanabeti.
Yani wanacheza karata ile ya patapotea, yani ni mchezo wa kubeti. Ni kwamba kashindwa kule.
Huenda huko akaja kufanya vizuri.
Labda unaweza kusema kwamba katika nchi za Kiarabu labda hazikumpenda, Yani ligi ya kule haikumkubali, labda pengine labda kwa huko nchi zetu za watu weusi labda pengine anaweza kaja akafanya kitu kikubwa, lakini kiuhalisia na kiukweli zaidi, pasipo kubwabwaja na kusifia vitu ambavyo tunaweza kusifia bure tu, ni kwamba Ateba alikotoka hakufanya vizuri, yani ligi ya Algeria ilimkataa.
Huenda na mfumo wa kocha pia.
Na Simba pamoja kwamba Fadlu Davids kocha wa Simba yeye ndo amependekeza, lakini ukweli kusema ya kwamba hapa Simba wanabeti
Takwimu zake haziridhishi. Na nakumbuka kwenye hapo mapendekezo, sio kwamba alitaja anamtaka mchezaji huyu, alitaja sifa za mchezaji anaomtaka.
anayemtaka
Huenda ameona kuna haja ya kumuongezea labda Mukwala, kumuongezea mtu kama Ateba, huenda Mukwala akaonekana na kiwango kizuri hapo baadaye, mlishaji akawa sio wazuri ambao wanamlisha pale Simba. Nikimzungumzia Jean Charles Ahoua pamoja na mawings wa pembeni kama Mutale pamoja na Barua, tumuona akiwaanzisha katika mechi nyingi, huenda akafanyi kile kitu ambacho kocha anataka. Kwa Ateba ameona kwa assist 8 goli 1, huenda yeye sio kwenye matumizi yake kwenye kufunga, huenda kwenye kutoa assist, kutengeneza sana.
Kuna mwandishi mmoja wa habari mkubwa sana hapa Tanzania. Leo nilikuwa naona kuwa na posti zake, nilikuwa naziona. Nadhani mashabiki hata hapa wanaofuatilia watakuwa wanamfahamu. Alikuwa na posti vitu anakuambia kwamba Simba usajili wao ni wa kizamani mno. Yaani wanafanya usajili ule wa miaka 20 iliyopita nyuma, miaka 20 nyuma.
Miaka 20
Nyuma kipindi hicho.
century sio poa.
Yaani unapozungumzia miaka 20 nyuma, unazungumzia Simba bado inafanya usajili wa mwaka 2004. Yaani kizamani mno.
Kwamba huyu bwana Mdake.
Yaani usajili wa kubahatisha. Kubahatisha, bahatisha, bahatisha. Hata ukiangalia usajili wa safari hii unaweza kuona Simba, ukizungumza unaweza kuona Simba kachukua wachezaji muhimu, ma MVP watatu wa Nigeria, Ivory Coast, Zambia, wachezaji wale ambao na nini, lakini ukiangalia kiundani zaidi Simba ilichukua wachezaji kutoka katika timu za kawaida sana. Wanakwambia katika mpira wa sasa hivi ukitaka ufanye vizuri, chukua wale wachezaji ambao wana soko na wanawindwa na vilabu vingi vikubwa ndani ya Afrika.
Ni kweli kabisa.
Yaani kwa level ambayo imefika Simba, inatakiwa icompare kuchukua wachezaji au kugombania wachezaji na klabu kama Wydad Casablanca, Raja Casablanca, National Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Zamalek, bila kusahau Pyramid, TP Englebert, Mazembe huko. Yaani wakompea kuchukua wachezaji na timu hizo kubwa. Ukiangalia wachezaji ambao Simba amewachukua, umesikia hata mmoja ambaye alikuwa anacompare na National Ahly au Mamelodi Sundowns, umesikia?
Hapana, na ukiangalia wachezaji wao wengi hawajacheza katika mashindano.
Ndo yale yale ambayo ndo yale yale ambayo yanakuja kujitokea kama kwa Jobe.
Mashindano haya makubwa kafu pamoja na shirikisho.
Watu walikuwa wanajiuliza hivi Jobe wamemuona wapi? Viongozi wa Simba walimuonea wapi Jobe mpaka wakamsajili?
Ndio.
Na tukaona sifa nyingi anasifiwa.
Ikiwemo mrefu kuliko goli.
Sifa nyingi tulikuwa tunasikia, lakini watu wakaja wakakiona. Sasa yule mchambuzi huenda alikuwa kuna usahihi fulani alikuwa anauzungumza ya kwamba Simba bado inabahatisha na inafanya usajili wa kizamani mno. Umeona Mukwala raia wa Uganda ambaye kacheza raia wa Uganda ambaye kacheza klabu ya Asante Kotoko ya Ghana.
Kwa scout hajafanya kazi yake.
Asante Kotoko sasa hivi ni timu ya kawaida mno.
Ya kawaida mno.
Makali yake ambayo alikuwa nayo zamani.
Sio kama yale sio kama yale ya zamani.
Kwa hiyo unapomchukua mchezaji katika klabu hiyo, maana yake umechukua mchezaji ambaye anatoka katika klabu ya kawaida sana. Ukiangalia kina Charles Ahoua pamoja ni MVP katika ligi ya Ivory Coast, lakini klabu yake alotoka Stella Abidjan ni klabu ambayo sasa hivi ya kawaida.
Kabisa. Naam. Ya kawaida kabisa.
Ivory Coast sasa hivi kuzungumzia giant ambaye anazungumza vizuri, tunazungumzia ASEC Mimosas.
Naam.
Chukua kwa mfano Mutale, pamoja ya kwamba ni mchezaji ambaye anazungumza mzuri, ana kasi, lakini angalia klabu ambayo ametoka, Power Dynamo, ambao kwa sasa hivi yani ina competition, lakini competition yake kwamba hata kwa michuano ya kimataifa haifiki mbali.
Power Dynamo ni timu ambayo ina competition kubwa sana. Ndio.
Yani ita raundi ya kwanza, ya pili au pengine makundi out.
Umo.
Wengi wanakuambia kwamba kwa level ambayo imefika Simba anatakiwa igombanie wachezaji Na majiant wakubwa katika soka hili la Tanzania. Yaani ukisikia mchezaji Mamelodi anamtaka na wewe tia mguu hapo unamtaka.
Inashika namba 5 sasa hivi.
Ukisikia mchezaji Al Ahly National anamtaka na wewe Simba onesha ubavu wako na wewe unamtaka. Ukisikia Wydad Casablanca Raja Zamalek wanamtaka na wewe tia hapo.
Kwa hiyo nataka kwa maneno yako nataka kuniambia kwamba Mo Dewji bahili kwenye kutoa kiwango hicho.
TP Mazembe na wewe nenda hapo. Sio Sisemi Mo Dewji labda ni bahili kwa sababu kama aliweza kumleta kocha ambaye alikuwa ni namba 2 kwa ubora Afrika kipindi kile, anazungumzia Benchikha, inaelezwa kuwa analipwa mshahara mkubwa kweli kweli, katika makocha ambao pia walikuwa na heshima kubwa sana. Nazungumzia na hadi kwa sasa hivi Benchikha ana heshima kubwa sana. Mohamed Dewji aliweza kumtoa kule akamleta hapa na akawa anamlipa mshahara mkubwa kiasi hicho, unaambiwa zaidi ya milioni 80 kama sio 100 alikuwa analipwa. Kwa hiyo ina maana ya kwamba Mo ana uwezo wa kuchukua mchezaji ambaye akawa anamlipa mshahara milioni 100 kwa mwezi. Mchezaji mkubwa wa kumlipa milioni 100, milioni 60, ana uwezo huo wa kuwalipa.
Kabisa.
Lakini ukiangalia usajili wa Simba safari hii, kweli imesajili, wanasifiwa kweli wamesajili wachezaji ambao kweli ukiangalia ni wazuri, lakini wengi wanazungumza wametoka kwenye vilabu gani, timu gani?
Na wamebezi kwenye age kabisa.
Unajua vitu vingine tuzungumze kwa ushabiki, wametokea wapi?
Ndio.
Ukumbuke Young Africans hatuisifii Yanga, lakini Young Africans walimchukua Stephane Aziz Ki akiwa wa moto kwelikweli.
Na. Wa moto na watu wa kutegemea kwamba sajili yake ataweza kufanikiwa na kutoa ndani ya Yanga.
ASEC Mimosas. Young Africans wakamchukua Pacome Zouzoua wa moto kwelikweli,
Walichukua ma MVP wote hao.
wakamchukua wakamleta. Djigui Diarra wakaleta. Yaani vyuma vile ambavyo vilikuwa vinaonekana wachezaji wa moto. Simba walifanya kitu kimoja, walimchukua, nakumbuka huyu ambaye alimchukua kama majeruhi, hakuwa na msimu mzuri ndani ya Simba, walimchukua. Ulikuwa ni mchezaji mzuri lakini majeraha yalimsumbua.
Yalimsumbua.
Huyu Kramo Auben alikuwa ni mchezaji mzuri sana.
Kram Hobe.
Ayubu ni mchezaji mzuri sana. Lakini bila kumsahau hata Fabrice ni mchezaji mzuri, useme ligi ya Tanzania imemkataa na pia kucheza lakini pia mifumo, lakini pia nadhani amecheza kwa muda mrefu katika soka la ushindani
Imemkataa na mifumo ya kocha. Kwa amechoka.
kwa hiyo umri pia na kuchoka pia, lakini alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa ni mzuri sana ndani ya Simba. Nazungumzia kwa Yanga kwa sababu Yanga sasa hivi inaonekana anachukua wachezaji ambao
Wana experience na wanajua mechi kubwa wacheze vipi.
wana experience na wanajua na wamewaona kwa asilimia kubwa wamewaona. Kwa Simba wanaweza kujiuliza kwa mfano huyu ambaye anazungumzwa sasa hivi striker mrefu kuliko goli Mukwala, huyu wamemuonea wapi?
Mukwala.
Asisi Kotoko sijui huko msimu uliopita walicheza michuano gani ya kimataifa mikubwa wakamuona? Stella Abidjan ambaye katoka Chaza huwa walimuona kwenye michezo gani mikubwa ya CAF ambayo wamemuona huko?
Kwa hiyo nataka uniambie kwa hiyo scouting ya Simba huenda tu ilikuwa inaangalia age, lakini ilishindwa kuangalia experience ya wachezaji.
Chukua unajua chukua mchezaji ambaye unaona katika kombe la shirikisho barani Afrika, klabu bingwa barani Afrika ama kombe la African Football League ile kubwa pia. Je, watazame wachezaji huko huko pamoja, hata kama ni wa kawaida, lakini kuna experience kubwa ambayo anaipata huko katika michuano mikubwa, ama kama sio huko kwenye timu zao za taifa, amecheza AFCON, amecheza michuano ya CHAN, angalia huko. Sio kamchukua mchezaji tu kisa umemuona kwenye ligi fulani kawa MVP au kafunga magoli mengi ukamchukua. Hiyo ligi na huyo mchezaji, hiyo timu yake kwenye michuano ya kimataifa imefanya nini?
Kabisa.
Bwana, hiyo ni kubwa zaidi, lakini kubwa zaidi ni ujio wa Lionel Ateba.
Na kumuondoa kuna wachezaji wawili wanahusishwa kuondoka ndani ya Simba.
Wanahusishwa kuondoka ndani ya Simba, lakini nimesikia kwa ukubwa zaidi ya Ayubu Lakred naye anahusishwa.
Ayubu Lakred kwa sababu ana majeruhi ya muda mrefu, hatuwezi kumvumilia.
Kwa hiyo anaweza kutolewa katika usajili, mfumo wa usajili, akaichukua nafasi ya Lionel. Kwa hiyo hiyo ni story kubwa. Kubwa zaidi ni Lionel Ateba. Kaa pamoja na sisi, kuna vingi zaidi ambavyo vitakujia hapa. Sisi hatuna timu. Komenti yako sio ukasema nyo andisha hata. Sisi tunajitoa ndugu yangu. Acha komenti yako kwa ustaarabu tu, matusi hatutaki. Sio kama mapenzi ya timu yako asije kakuzidia kisa unaipenda Yanga au unaipenda Simba ama Azam, Ukaanza kututukana sisi, sisi hatuna upande, sisi tunaongea kitu kiuhalisia na cha ukweli.
Kwa ujio huyu na takwimu ambazo tumezitaja.
Komenti yako ya tusi hatuitaki.
Na mpira unaonekana bahati nzuri na wachezaji wanaonekana.
Kabisa. Tunasema hivyo kwa sababu tunawajua watu wetu, tunawajua mna makasiriko.
Mna balaa kweli kweli, watu wana mahaba.
Mkaanza kunishona maduzi, mchambuzi wewe Yanga wewe, mchambuzi Simba.
Mchambuzi mbona kama ana utimu hivi.
Tunazungumza kifootball.
Kifupi.
Simba kama imebahatisha hivi usajili.
Naam, wamechukua vijana wadogo lakini wameshindwa kutoa kile kitu ambacho wana Simba walikuwa wamekitegemea mpaka sasa hivi.
Wamebeti. Na ndio maana mpaka sasa hivi muda mfupi ligi haijaanza tu tutaanza kuona makosa yako wapi. Bwana, acha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi, lakini kubwa zaidi usisite kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe pamoja na alama kengele ili mradi uweze kupata update nyingi zaidi kila wakati.